Karibu ufahamu wanawake wanavyochangia tatizo la nguvu za kiume. Mimi ni Salma Hamim. Kesi ya wanaume kupungukiwa nguvu za kiume zimezidi kushika kasi, huku tafiti zikionyesha kuwa tatizo hilo linazidi kuongezeka kila uchwao. Akizungumza na Global TV, mtaalamu maarufu wa masuala ya kisaikolojia nchini Chris Mauki alisema"Uchunguzi unaonyesha kwamba kwa kiasi fulani wanawake wanachangia upungufu wa nguvu za kiume. Msingi wa nguvu za kiume umejengwa kwenye hisia ambazo hupatikana kwa mwanaume asiyekuwa na tatizo la kibiolojia au kisaikolojia. Kama utamkuta mwanaume hana tatizo la kiafya na anakula vizuri, lakini bado analalamika upungufu wa nguvu za kiume, ujue huyo atakuwa na tatizo la kisaikolojia, alisema Mauki. Aliongeza kuwa pamoja na kwamba masuala ya kisaikolojia ni mapana, lakini kwa uchunguzi wake kupitia wanaume aliokutana nao na kuwashauri, amegundua kwa kiasi fulani wanawake wanachangia tatizo hili ambalo linawavunjia heshima baadhi ya wanaume. Akifafanua jinsi mwanamke anavyoweza kusababisha mwanaume akapoteza nguvu zake za kiume, mwanasaikolojia huyo alisema"Unapozungumzia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, wengi wanadhani ni tatizo la mwanaume mwenyewe, wakati si kweli. Mwanamke naye anahusika katika hili. Kwa mfano, ukikutana na mwanamke faraha, ile unaanza tu kushiriki naye tendo, yeye anaibuka na kukuambia, bwana, mi naona unanichosha tu, huwezi kazi. Unadhani nini kitatokea kama si hisia za mwanaume kupotea na kupoteza pia ujasiri? Aidha, uchunguzi uliofanywa na mwandishi wetu kupitia ripoti za utafiti mbalimbali zilizofanywa kuhusu upungufu wa nguvu za kiume na mazungumzo kati yake na wanaume mbalimbali jijini Dar es Salaam wanaodai kuwa na tatizo hilo unaonyesha yapo mambo kadhaa ambayo yanasababisha hoja ya mtaalamu Mauki na huchangia mwanaume kupoteza msisimko wa kimapenzi. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na baadhi ya wanawake kukosa ujuzi wa kuwaridhisha wanaume tofauti na mahitaji yao katika kushiriki tendo la ndoa kwa hamasa. Aidha, hali ya mwanamke kutokuwa msafi wa mwili na mavazi huchangia pia kumpotezea mwanaume uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, jambo ambalo likimtokea hufikiri kuwa na tatizo la nguvu za kiume, kumbe amekwazwa na hali ya uchafu wa mwanamke aliyekutana naye. Upo. Jambo jingine ambalo linaweza kuchangia mwanaume akakosa hisia za kimapenzi ni hali ya kukutana na mwanamke aliyejaa lawama na tuhuma za kila aina kwa mpenzi wake. Wengi huwaita wanawake wa jinsi hiyo kuwa ni wenye gubu. Aidha, hali ya usaliti wa wazi kwa mwanamke inatajwa kuwa inaweza kumsababishia mwanaume akapoteza hisia kwa mpenzi wake kwa sababu ya kuhisi thamani yake wanapewa wanaume wengine na hivyo kujikuta moyo wake ukisusa. Matatizo haya yakichukua nafasi kubwa katika uhusiano wa kimapenzi huweza kumwathiri mwanaume kisaikolojia na kujikuta hawezi kufanya tendo la ndoa kwa ukamilifu. Aidha, makosa mengine wanayofanya wanawake na kusababisha hisia za mwanaume kupotea ni pamoja na wao kutokuwa karibu na wapenzi wao. Mengine ni kutowajibika ipasavyo kwa mahitaji ya mwanaume na kutumia muda mwingi kufanya kazi za ulezi wa familia na za kuajiriwa, jambo ambalo huwafanya wanaume kuhisi hawahitajiki na hivyo kupoteza msisimko wao wa kimapenzi. Mambo mengine ambayo yanatajwa kuchangia upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya wanawake wengi nyakati hizi kutojistiri maungo yao nyeti, mambo ya ngono kufanywa bila faragha tofauti na ilivyokuwa zamani. Akizungumza na mwandishi wetu, daktari maarufu nchini Godfrey Chale alisema ni vyema uchunguzi ukafanywa ili kubaini tatizo hili linalowasumbua baadhi ya wanaume. Juzi kuna utafiti ulitolewa kwamba asilimia 24 ya wanaume wa Kinondoni jijini Dar es Salaam wana upungufu wa nguvu za kiume. Nilijiuliza utafiti huo ulifanywa kwa njia gani na kuja na matokeo hayo. Katika kazi yangu nimekutana na kesi nyingi za wanaume wanaodai kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Wapo wanaoweza kutafuta na kukuambia wanahitaji dawa za kuongeza nguvu za kiume. Si kwamba hawana hizo nguvu, lakini wanataka kwenda kuwashughulikia zaidi wanawake wanaokwenda kukutana nao kingono.
Sasa kumeza dawa ili kumshughulikia mwanamke kwa kumkomoa au vinginevyo, huo si upungufu wa nguvu. Na watu wa aina hiyo wakishazoea kumeza meza hizo dawa hujikuta katika tatizo la kuhisi wana upungufu wa nguvu, kumbe wameathirika kisaikolojia. Ndiyo maana nimesema tufanye utafiti wa kitaalam, tutafahamu tatizo na kulimaliza, alisema Dr. Chale. Mimi naitwa Salma Hamim, Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.